Chanzo cha mgogoro ni mheshimiwa diwani aliyetoka Chadema kwenda CCM. Ikumbukwe alishasimama kwenye vyombo vya habari Radio Uhuru akasema kwamba yeye ana mwenyekiti mmoja anamsumbua, mwenyekiti wa Mavurunza. Na ni kweli ninamsumbua mimi sihitaji siasa kwenye masuala ya msingi tunapohudumia wananchi. Na mimi naamini fedha yote inayoletwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi ninaisimamia kadri vile serikali inavyoelekeza. Sihitaji kona kona. Hilo mheshimiwa diwani analitambua na linamsumbua sana, na ndio maana anafanya kila namna aone namna gani ananitoa mimi kwenye reli ili yeye aendelee na ufisadi wake. Kwa sababu mimi nasema ni fisadi kwa sababu gani? Tulishaingiziwa shilingi milioni 4 kwa ajili ya kuchonga barabara za ndani. Mheshimiwa diwani hizo hela azilila kwa kushirikiana na ofisi yake ya kata, yani mtendaji wake wa kata wakazila. Tulishaingiziwa shilingi milioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi na mbunge Mnyika kwenye utawala wake, hizo fedha walizila. Sasa mimi nimekuwa ni mfuatiliaji wa karibu na nataka nipewe maelezo kwa nini hizi fedha zinatumika nje na utaratibu wa namna serikali inavyotaka kuwahudumia wananchi. Ikumbukwe Kimara imeshaingia kwenye tuhuma za ubadhirifu, kwa mfano ule mradi wa urasimishaji ambao ulipita kwa miaka ya nyuma, uongozi uliopita uliingia dosari mpaka watendaji wamepelekwa mahakamani, wengine wamefungwa, na wengine kesi zao zinaendelea. Ni yeye alikuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo. Sasa anaona nguvu niliyokuwa nao mimi ya kutaka kuwasimamia maendeleo ya wananchi, hiyo inampa shida sana. Pili, anaamini kabisa anataka kutengenezea mazingira ya kashfa, anaamini mimi ni kikwazo kwake kwa nafasi yake ya udiwani. Na mimi nataka nimwambie tu, mimi nimeshatengeneza mazingira mazuri kwa wananchi wangu na utendaji wangu wananchi wanatambua. Na ili nikwambie tu kidogo tu mwandishi wa habari, mimi mtaa huu nimeingia madarakani, nimekuta mtaa huu kuna ukame sana, wananchi wanapata shida sana maji. Lakini kutoka nimeingia kwa muda mfupi nimepambana, nimeweza kuingiza maji mtaa mzima. Ndugu mwandishi wa habari, mtaa huu nimeingia barabara zilikuwa hazipitiki, hasi barabara zinapitika. Ndugu mwandishi wa habari, mtaa huu mimi nimeingia ulikuwa mtaa hujapimwa, kwenye utawala wangu nimepima. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nimeingia madarakani, mtaa huu kulikuwa hakuna sekondari. Walikuwa utawala uliopita wanajenga sekondari, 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 sekondari zilikuwa hazijengi, fedha zinaingizwa, lakini uongozi uliopita walikuwa sijui walikuwa nakula, sijui wanafanya nini, hiyo miradi ilikuwa isimamii. Lakini kwenye utawala wangu tumeweza kujenga sekondari, nimeweza kujenga zahanati, nimeweza kupitia serikali, nimeweza kusimamia, tumejenga daraja la Stopover kuja Mavurunza. Kwa mambo hayo yote mheshimiwa diwani anampa shida sana. Naamini kwamba mimi kama nitaendelea kuwepo madarakani, nitakuwa kipingamizi kubwa sana kwake. Na hasa hasa kwa Chama cha Mapinduzi, wanaamini kwao mimi ni pigo. Kama wasiponizofisha kisiasa, wanaamini mimi nitakuwa ni kikwazo kubwa sana wao kutokuwepo madarakani. Wananchi wanatambua juhudi zangu na wananchi wananiamini. Hichi walichokifanya kupakia watu na malori kuja kuzomea kwenye mkutano wangu hakiwezi kunifanya mimi nishindwe nikate tamaa kuwatumikia wananchi.
Tunaumizwa sana na utaratibu ambao unafanywa na ndugu Manota ambaye alikuwa ni diwani wa kata ya Kimara kupitia Chadema, lakini baadaye kwa maslahi yake binafsi aliamua kuasi mipango ya wananchi wa kata ya Kimara akakimbilia chama kingine. Baada ya kuwa amekimbia na kwa kugundua kwamba haungwi mkono na mwananchi yoyote wa kata ya Kimara, ameamua kutembea kwenye mitaa yote ya kata ya Kimara ambayo inaongozwa na wenyeviti wa Chadema kuleta figisu figisu ambazo hazina ukweli na hazina sababu za msingi. Sasa nini kilichotokea mtaa wa Mavurunza? Kilichotokea mtaa wa Mavurunza ni matakwa tu ya diwani ambaye kwa kushirikiana na mtendaji wa kata wameamua kutunga shutuma za uongo za kugushi kwamba wananchi wanasema hawana imani na mwenyekiti wa mtaa. Lakini sisi kama wakazi wa Kimara tunafahamu wazi mwenyekiti wetu anafanya kazi vizuri na sisi wananchi tuko nyuma yake na tunamuunga mkono.
Kiongozi wetu ambaye ni mtendaji wa serikali ya mtaa Mheshimiwa Josephat Nafola kwa kuenguliwa na wananchi. Kwa kweli hao waliotia saini sio wananchi wa Mavurunza. Sisi tunasikitika sana kwa kitendo alichotendewa mwenyekiti wetu wa mtaa kwa kuenguliwa na mtu ambaye sio mkazi, ni diwani.
Ambaye ndio amewakusanya wananchi kuja kuengua mheshimiwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Tunaomba kwa kitendo alichotumia kwa kweli hakifai kabisa. Wananchi tunaungana bega kwa bega na mheshimiwa wetu Josephat Nofola ambaye ni mwenyekiti, tukatae na tulipinge kabisa. Sisi ni wanawake, hatutaki vurugu, sisi tunataka upendo, tunataka maendeleo. Tunaomba nafasi yake aitetee kama kawaida na arudishe nafasi yake ili aweze kutenda kazi kuletea wananchi maendeleo.
Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.